Natamani nini wewe na jicho la tatu.
Nimekoma kutembea na wazee watu wazima. Wewe mtu mzima nimevaa hizo nitakuja kutuua. Mimi naogopa wenzako. Mama Dora vipi? Mbona kusutuana tena unakuja bila taarifa?
Taarifa gani unaohitaji? Na unajua nikija hapa ni kitu gani ambacho kimenileta? Sitaki mimi kucheza mchezo wa watu wasumbufu, nahitaji pesa yangu.
Kwani Mama Dora umekuja kunidai, umekuja kwa Gazba, umekuja kunipigia kelele, kila mtu mwambie kwamba mimi unanidai?
Somo. Somo, na kurudia tena na kutamka. Sasa hivi ndo unajifanya unatamka hayo maneno. Somo, nahitaji pesa yangu, sitaki usumbufu.
Sasa wewe, kwani ni mimi peke yangu sijatoa? Mbona kila Bella hajatoa hela mchezo na wafuatifuati kama mimi, au mimi ndio maneno kunifuatafuata kila siku?
Hivi Bella mtoto mdogo huyo unemtamka, wala sio msumbufu, ananipa pesa yangu kwa wakati.
Kwa unavobwata unizalilishe. Haya basi tuvuane nguo mtaani tena kila mtu ajue kwamba Somo anadaiwa. Si mimi ndo nadaiwa wa kwanza. Serikali ndio itakuwa mimi. Sikiza nikwambie kitu Mama Dora. Mimi pesa sina hapa nilipo unavyoniona hivi leo nilivyo mimi na nywele zangu zote. Kwa cha msingi na cha sekondari na cha chuo. Kama unataka ingia ndani kachukue TV yako. Uwezi kwenda kuchukua TV kesho. Uje uchukue kesho hela. Unaweza kabebe TV, mimi sina shida nayo. Ndo kwanza nina simu nitakuwa na chachi.
Somo, sijakujazia watu, sijabwata ili watu wasikie. Wala ukitaka kuvua nguo vua, utakuwa umevua kwa faida yako. Ninachohitaji ni pesa yangu. Naondoka, nitarudi. Somo, nataka pesa yangu, sihitaji kitu kingine.
Nitakuona nikuone wewe hela. Nione pumzi kila siku nikuone na wewe. Oh, ulipi?
Kubali udhurumu nafsi yangu moyo.
Hey, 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 mjomba. Tokea na tokea huko harufu pure imekuwa hapa nyumbani kama Jamaika sasa. Kila sehemu mibangi imekuja na jamaa zako. Hii heshima gani hii? Eh?
Unajua mjomba, mimi ni king wa nchi ya Tanzania. Namaanisha mfalme. Kwa hiyo nilikuwa nimetulia kwenye hema yangu kama hivi, napata vitu vangu, afu najenga mambo yetu, waga sipendi kabisa miausho, wala sipendi gendembo.
Tena mjomba, ushike adabu yako na ukome. Hata dada yangu ambaye ni mama yako wewe alikuwa ananiheshimu na alikuwa akiniona anajua anatiti kwa sababu mimi nilikuwa walii wake. Leo hii wewe unakuja tena unanijibu kwa kidesi, upo kwenye himaya yako. Mimi wewe ni wa kwangu na hapa ni kwangu na nitakuongoza kama nilivyokuwa namuongoza mamio.
Sio kwamba kitu. Wewe huwezi kuniongoza mimi hata siku moja. Mimi najiongoza mwenyewe na Mungu pia ndo ananiongoza. Kwa hiyo wewe kaa kimya. Afu sipendi kabisa uniletee dharau. Nitakuzingua. Sawa? Nitakuzingua.
Mjomba, unajidanganya. Tena unajidanganya kweli kweli. Mjomba, nitakuongoza kuanzia leo mpaka mwisho wa maisha yako. Kama nilivyokuongoza kipindi bado mtoto mdogo na kuchambisha.
Wewe mjomba utopolo kweli wewe. Sasa unaongea nini hapa?
Hey, shut up! Wewe unaongea nini wewe? Yana kuhusu nini hapa? Ala, mimi naongea na mjomba wangu wake mdomo. Shenzi nini wewe?
Anko. Hivi kwa mara ngapi kama mimi sipendi usumbufu niko nimetulia na wanangu katika himaya yangu?
Sasa mjomba anataka kunipiga mie, eh? Unataka kunipiga? Haya, mpige mimi ni mimi kwa cherazi. Nipige.
Jamani, kwa mara ngapi ukaushe? Mbona uelewi? Oh, asikia kwa kitu kimoja ujue. Mimi sifiri mambo kama hayo, sawa? Nitakuzingua sasa hivi hapo najua mimi nilivyo dakika mbili mbele.
Basi mjomba, mimi nipo kwa ajili ya kukuelimisha tu. Lazima nikukanye mjomba, mimi mamio mimi mjomba. Eh, lazima nikukanye.
Kwa vipi? Bosi mwelewi mduanzi wewe.
Wasikia hapa kusharibika, tuondoke zetu maskani.
Nakwambia niache. Wewe mzee vipi? Umefuata nini huko?
Sasa wewe unauliza makofi polisi. Na kufuata wewe huba wangu la azizi wangu mwandani wangu. Sasa wewe unataka nimfuate nani?
Uba wangu la zangu, sikia nikwambie kitu ya mzee, usinitie nuksi. Mimi ukija kwangu sasa hivi nataka hela. Cha bure sitaki. Wewe masuala ujumbe wako sijui nini wako mwenyewe naweza kuwa mjumbe vile vile. Tena sio mjumbe, naweza kuwa hata mbunge.
Sasa, Kwa hiyo wewe unataka upige sauti utanue mdomo hapa watu wote wasikie, si ndio shida yako wewe?
Mimi sio mama yako mzazi. Sijabwata, nataka nibwate. Ah, majirani, mjumbe ananitaka. Majirani.
Kwa hiyo unanizalilisha, si ndio?
Sasa kumbe mimi sijabwata, unataka nibwate? Kubwata ndio huko, ukitaka nitangaze tena nitangaza. Ukija kwangu nataka hela. Hakuna burudani ya bure. Kama bila pesa ondoka nda zako kalale.
Ah, sasa wewe unataka shilingi ngapi?
Nataka 70,000.
Sijasikia vizuri wewe. Unasema? Yaani mimi nikupe shilingi 10,000 ya kwanza, ya pili, ya mpaka saba. Saba ashara nikupe wewe.
Mimi hapa ninachokitaka. Kwanza nikwambie kitu, hapo nyuma umenitishia sijui takataka. Mimi takataka sijui 2000, sijui sungusungu 2000, sio shida zangu, nishavuka naweza kulipa. Nikienda zangu tuko nikipata 70,000 yangu naweza kulipa. Mimi nipa 70,000 na kuburudisha sana najua somo tena. Hey, jina yenyewe somo.
Ah, bwana acha bwana, mimi siwezi bwana bila wewe. 70,000 kitu gani mimi? 70,000 mimi nitakupa. Lakini sasa lakini wewe unifikirie.
Na ningekuwa na uwezo isingekubali udhulumu nafsi yangu, moyo ukipenda hatari sana, wala huoni usikila kuambiwa, kumbe ananidanganya, kuona nampenda sana.
Kabwela, unafanya nini hapa?
Najua utashangaa sana kuniona hapa Kabwela, ila mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Kabwela, mimi nakupenda. Nakupenda Kabwela.
Hivyo unajielewa kweli? Yaani unajua fika mimi na date na Mona ambaye ni rafiki yake. Leo hii unanipendaje mimi? Unataka kuharibu mahusiano yetu?
Najua Mona ni rafiki yangu. Najua. Na nikwambie tu ukweli, Mona hakupendi kama mimi ninavyokupenda. Kwanza Mona yuko nyumbani kwangu, amekuja kwa lengo la kutoa ujauzito. Pili, ana mimba ya mwanaume mwingine. Eh? Wewe ulioni hilo?
Wewe ni muongo. Yaani unachokifanya wewe hapa ni kutengeneza njama zako. Unasuka michongo yako ili mimi nikuamini wewe niachane na Mona, si ndio?
Tatu, anataka urudiane na yule mwanaume wake Tom. Akiamini kwamba atabadilika, atambadilisha kutoka kwenye uuni kuwa mtakatifu. Eh? Sasa uone kama anakukosea?
Wewe ni muongo sana. Wewe ni muongo Bella. Unatengeneza njama zako tu ili mimi niachane na Mona, si ndio? Sikia, Mona mimi nampenda sana na siko tayari kutengana na Mona kwa ajili yako. Sikia Bella, toka nje.
Mimi siondoki. Kwani ukiniangalia mimi na kasoro gani? Eh? Kabwela, mimi na kasoro gani ukiniangalia? Mimi siwezi kuondoka hapa.
Hauna kasoro yoyote, ila siko tayari kuharibu mahusiano yangu. Mona. Sikia. Bella, naomba uondoke. Bella, toka nje, toka nje hapa.
Umenishusha njiani.
Hey, wewe vipi? Mbona umekaa hapo? Kuna shida gani shoga yangu?
Hamna, nawe ni nini kunilaza mwenzio shoga yangu mlango wazi?
Hey, kwanza samahani shoga yangu. Sikuwa hata na mpango wa kulala huko. Si unajua tena mahaba ya shemeji yako ndindindi. Yaani sikuwa na mpango wa kulala kabisa. Ni yangu niende nirudi, lakini ndio hivyo. Nikajikuta nishalala. Niambie.
Naona wenzangu mnatamba mahaba moto moto. Mpaka na miss Kabwela wangu hata angekuwepo. Ningeenjoy na mimi siku alipo na hali gani.
Ushaanza Kabwela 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 Kabwela, asubuhi Kabwela, mchana. Shoga yangu mimi nimeshachoka. Huyo Kabwela anakupenda? Kabwela hakupendi. Angekuwa anakupenda si angekufuata hapa. Mbona yeye kalala kule umelala huko? Achana naye, fanya maisha yako.
Ila ni kweli. Toka jana hajanipigia simu wala hajanifuata hata hapa.
Wanaume ndivyo walivyo shoga yangu. Mwanaume ukimwendekeza anakufanya hamna. Wewe cha msingi fanya mambo yako. Wewe si unaniona mimi sifagili masuruali bwana.
Mungu anisaidie tu. Ninapompenda Kabwela, nije tu nimsahau.
Bado hujakuwa. Siku ukikua utajua mapenzi ni nini. Kwa sasa acha nikaoge, maana nimechoka. Si unajua tena nimetoka huko.
Haya mwana.
Haya.
Hivi wewe kijana, mna matatizo gani hapa mtaani? Eh? Nawasikia wewe na kangalo mwenzio kwamba mnatikisa sana hapa kwenye mtaa. Sasa nawapa honyo. Wewe na huyo kangalo mwenzio mliozoea kuwapiga hao hao, sasa nitawavalisha safari hii madera.
Usiniambie kama hivyo sister. Ujue muone atishi maneno. Na ukiendelea kunizingua na kukanda, we nani utishie mimi wewe? Kwanza ukinicheki yenyewe, mwili ganzi hapa, jicho nyanya. Unaambiaje kama hivyo?
Hivi wewe kijana, jinsi unavyojiona na unavyojiangalia jinsi ulivyo, wewe unaweza ukalingana na mimi? Hayo maneno unayoyatamka, eh? Kwenu hamna wakubwa? Wewe ni kijana mdogo sana, eh? Sasa hivi ulitakiwa ukae sehemu ufanye biashara au ufanye kitu gani? Unajiingiza kwenye huo upumbavu. Sasa nisikilize. Kama huko kwenu hamjafundishwa, kama wazazi wenu hawajawafundisha, ulimwengu huu utawafundisha. Hilo nimewapa onyo.
Usiniambie kama hivyo sister. Wewe mtoto mdogo, wewe unaweza kuzima moto wa petroli kutumia maji wewe?
Kijana, sikiliza nikwambie. Hapo sasa hivi unavyojiona unaona uko sahihi unachokifanya. Ila kaa ukijua mwisho hayo matatizo unayoyafanya ni kuchoma moto au kwenda gerezani. Utakuja kunikumbuka haya maneno ninayokuambia sasa hivi we mtoto. Na utakuja kujuta kwenye maisha yako. Siku utakapoona umemwagiwa petroli ndio utakuja kukumbuka haya maneno akiwa unateketea kwenye moto.
Kifo nani aogope kifo? Ushawahi kuona muone anaogopa kifo? Wewe vipi wewe, achana na mimi wewe.
Na ningekuwa na uwezo isingekubali udhulumu nafsi yangu, moyo ukipenda hatari sana, wala huoni usikila kuambiwa, kumbe ananidanganya.
Skola, mbona upokee simu zangu? Message ujibu, appreciate chochote yani?
Hapana, sio kwamba simu zako sipokei. Sasa hivi nabana sana nyumbani, kazi zimekuwa nyingi.
Ina maana kusa dada dakika moja tu ya kujibu message yangu, si ndio?
Hapana.
Kwa vipi wewe, mbona unashtuka, unashtua maadui?
Vipi kwani?
Tulia boya. Oh, leo. Hii pisi unaionaje mwanangu?
Huyo bonge la pisi mwanangu, mtoto mwenyewe kanona mwanangu, tungoe naye maskani.
Sasa sikia mwanangu. Huyu tuachie mwanangu tukaishi naye leo sisi wawili tu mwanangu. Mimi na mwanangu huyu hapa. Leo zamu yetu mimi na huyu, sawa?
Hapana.
Na mimi nakwambia kiustaarabu, yani sitaki nikutoe damu, sitaki nikutoe kidonda.
Siwezi kumwacha, siwezi.
Huwezi kumwacha? Kwa utamwachia mwachie.
Mwache.
Unamwachia mwachie. Kuchia.
Nini wewe mbona unalialia?
Wewe, Njoo hapa, sogea.
Sogea kule kwa
Sogea hapa. Unalialia nini? Sogea, angalia kule. Unamwona yule? Yule damu yangu, sawa? Ukimwona yule umeona mimi, ukiona mimi umeona yule. Kwa ndo kuishi na sisi, sawa? Kwa leo ondoke naye, mfuate wewe kwanza.
Tangulia geto wewe.
Ora!
Kama tu.
Lezo. Lezo.
Umenishusha